Acha kuogopa kutangaza biashara, acha kuogopa kutangaza kitu chako, acha kuogopa kufanya jambo lako. Go for it bila hofu. Badilisheni nia zenu. Unafikiri Mkristo kitu kinachokufunga ni nini? Nia, mindset. Sisi tunafikiri Ukristo ni sheriko riaposhetepekito. Toka unanena kwa lugha kwenye biashara yako, mbona mindset yako haibadiliki? Kwa sababu nena yako kwa lugha ilipaswa ibadilishe namna yako ya kuendesha biashara ili biashara ilete matokeo, namna yako ya kuendesha kazi ili kazi yako ikupe matokeo. Hatuneni kwa lugha for show. Nena kwa lugha maanake kuna kitu kinajengeka ndani wetu, something is done. Anenaye kwa lugha aneni na nani? Na mwanadamu. Maanake in the spirit wewe unaomba maombi ambayo kwa lugha ya kawaida usingeweza kufika popote. Unaponena kwa lugha manake maombi yako yanavuka mipaka ya kibinadamu, yanavuka mipaka ya akili zako. Manake unapelekwa kwenye ngazi ambazo wewe ulikuwa huwezi kuziendea, sehemu ambazo wewe ulikuwa hujawezi kuziendea. Lakini kwa sababu tunanena kwa lugha kimazoea, then we don't get result, hatupati matokeo. Zama ndani, ili unapoomba uweze kuletewa vitu vya kukubadilishia mind, kukugeuzia nia, ili nia yako iweze kuleta matokeo. Mind ya Mungu siku zote haikupi kitu ambacho wewe ni rahisi kukifanya. Mungu anakupa jambo ambalo wewe uliwezi, ili yeye aonekane. Yaani jambo lolote kama unaliweza, maana yake Mungu hahusiki pale. Anasema yote yawezekana kwake yeye aamini. Maanake usipoamini haiwezekani, lakini ukiamini inawezekana. Anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Maanake kumbe kuna nguvu ya kuwekewa hapo ili tuyaweze mambo yote. So hata kwenye jambo lolote la kawaida unaloliona limeshindikana, itafute nguvu ya Mungu ili uweze kulishinda. Tafuta nguvu ya Mungu ikusaidie kuweza kufunguka mahali pale.